Kutumia Biblia yangu, nilitaka nitumie simu kwa sababu wakati mwingine unaona inanisumbua kuona maandishi, lakini nashukuru Bwana kwa sababu ya kunipa neema hii siku ya leo tukaweze kunena kwa pamoja neno la Bwana. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Najua mimi sauti yangu inakuwa kubwa, kwa hivyo wakati mwingine sauti itainuka, sijui ni kwa nini, lakini sauti inakuwa tu juu, nimezoea. I hope sasa as time goes by nitaanza kupunguza iende chini. Amen.
Amen.
Ifikie mahali ya Joshua iko. Bwana asifiwe. Na yapita. Hebu patia mwenzako high five vizuri, mwambie karibu tukaweze kubarikiwa pamoja. Na leo ningependa tukajifundishe jambo moja kwa muda mchache ambao nimepewa, na ningependa uchukue Biblia yako ukafungue pamoja nami katika kitabu cha Yohana. Twende katika kitabu cha Yohana mlango ni ule wa 5. Tutasoma kuanzia 1 teremka mpaka 11. Taomba Lucy ukasome kwa sababu najua utaenda kwa haraka na tutabarikiwa pamoja. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kama mnajua tumewekwa kwa mizani, lakini najua Bwana atatusaidia. Amen.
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 Na moja ya mizani ni kubeba Bible, kwa hivyo sikutarajia kuibeba, nikaona hapo nitaanguka mtihani wangu na sitaki nianguke. Nimeibeba iko hapa, lakini nitatumia hii iko kwa simu. Naweza soma.
Naenda kusoma kitabu cha Yohana 5 mstari wa kwanza hadi wa 11. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana mbilika iitayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile mbilika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wake uliokuwa umempata. Mstari wa 5. Na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia mbilikani maji yanapotimbuliwa. Kila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike gondoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika gondoro lake, akaenda nayo. Ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika gondoro. Mstari wa mwisho. Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia, jitwike gondoro lako uende.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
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 Nashukuru Bwana kwa sababu ya neno hili. Leo tutakuwa tukijifundisha kuhusu tumaini ama kuweka tumaini letu kwa Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumaini sijui kwa jina lingine tutasema ni hope. Hope pale wanaandika Kiingereza. Bwana asifiwe. Tumaini. Mara nyingi unakuta wakati tunaishi katika dunia hii mambo yanatujia ambayo yanatushusha moyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Na mara nyingi tunapoteza tumaini letu kwa Bwana na tunaingia kwa mambo ambayo yasiyofaa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tumaini letu katika Bwana linaelekezwa kwa mambo mengine.
Na unakuta kama tulikuwa tunamwamini Bwana, imani yetu inashuka. Bwana asifiwe. Kama tulikuwa tunamtumainia Bwana kwa jambo ama kwa mambo fulani, unakuta wakati mwingine tunapotea njia, imani yetu ama tumaini letu linashuka. Bwana asifiwe. Na hapa nataka niongee kuhusu mtu mmoja ambaye Yesu alikutana na yeye katika sehemu zake za kutembea akihubiri Injili katika mji mmoja ulikuwa unaitwa Yerusalemu. Bwana asifiwe. Kulikuwako na mtu mmoja ambaye alikaa katika kisima ambacho watu wa mji huo waliamini katika kisima kile kuna uponyaji. Unapoingia pale unapona magonjwa yako. Bwana asifiwe. Na alikaa pale na akakaa kwa muda mrefu. Hakukaa mwaka moja, hakukaa miaka miwili. Alikaa kwa muda wa miaka 38. Bwana asifiwe. Na akawa amekata tamaa kabisa ya uponyaji wake. Na Biblia inasema katika kisima kile watu walikuwa wanaenda pale, waliopooza, waliokuwa viwete, wale wasioona. Na wakati malaika anashuka na kutibua maji, unapoingia wa kwanza unapokea uponyaji wako. Bwana asifiwe. Lakini mtu huyu ndiye nataka tuongee asubuhi ya leo. Mtu huyu alikaa kando ya kisima kwa miaka 38 na anajua katika kisima hiki ninaweza nikapokea uponyaji wangu, lakini kwa sababu hana uweza, hana matumaini tena ya kupona na kuishi, alikaa pale akijipatia visababu za kusema mimi sina hata mtu, wakati maji inatibuliwa sina mtu wa kunirusha kule ndani, ndiposa ugonjwa wangu ukaweze kutoka. Kwa hivyo imenibidi nikae mahali hapa nikingojea, na ajui anangojea nini. Bwana asifiwe. Amen. Na akakaa pale, hana tumaini, hana matarajio yoyote. Lakini Yesu akatembea katika kisima kile na akapatana na huyu mtu, akamuuliza, je, wataka kuwa mzima? Bwana asifiwe. Na unajua vile alijibu, alisema mimi sina mtu wa kuniweka ndani. Amen. Wakati malaika anashuka, kuna mwingine anashuka mbele yangu, anaingia katika kisima na anapona, lakini mimi sina mtu wa kuniweka katika kisima niweze kupona. Bwana asifiwe. Ninajua asubuhi ya leo naongea na mtu ambaye moyo wake umeshushika, moyo wako umeenda chini, imani yako imeenda chini, tumaini lako katika Bwana limeenda chini. Bwana asifiwe. Hauna matarajio, hauna matumaini tena ya kuishi, hauna matumaini tena ya kupona. Umekaa katika hali hiyo ya ugonjwa, ya mateso kwa miaka mingi, si mwaka moja, si miaka miwili, lakini umekaa pale mpaka hata wakati wengine wanashuhudia, wewe hauna ushuhuda, wewe hauna la kusema, kwa sababu hujaona lolote ambalo umetendewa. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo kuna tumaini. Wakati Yesu anatembea katika hali yako, anakupatia tumaini. Bwana asifiwe. Hali ambayo katika maisha yako ilikuwa imekufa, Bwana anahakikisha imepokea uzima. Bwana apewe sifa. Ndoa yako ambayo ilikuwa imekufa, wakati Yesu anatembea anakupatia wimbo. Bwana apewe sifa. Wakati huduma yako imefifia na hujui utamuendea nani, asubuhi ya leo wakati Yesu anatembea katika huduma yako anakuinulia kiwango. Amen. Bwana apewe sifa. Akuachi ukisononeka, akuachi katika majuto, akuachi katika huzuni, akuachi katika maswali, anakuacha ukiwa hali ya kufurahia. Bwana apewe sifa. Mtu huyu alikaa pale miaka moja, miaka mbili, miaka 38 mpaka matumaini yake yakakatika. Hakuona tena ni lipi la kufurahia. Hata wakati Yesu alimponya hakujua ni nani amemponya. Bwana asifiwe. Kwa sababu tumaini lake lilikuwa Imeisha, alikuwa amekata tamaa, alikuwa labda anangojea tumuimbie wimbo wa matanga. Bwana asifiwe. Lakini Yesu akatembea katika hali yake, akamwambia amka, jitwike godoro yako na ukaende, kwa maana umekuwa mzima, ugonjwa wako umepona. Bwana asifiwe. Huko katikati yetu umekaa katika kanisa hili kwa miaka mingi, haujawahi kutana na Yesu hata siku moja. Hata wakati tunasema simama shuhudia, unashindwa unashuhudia nini? Ni lipi hiyo? Ni gani hiyo Bwana amekutendea na haulioni? Moyo wako umeshuka, tumaini lako ndani ya Kristo limeenda chini, unashindwa utashuhudia Kristo mgani? Bwana asifiwe. Kwa sababu tumaini lako limeisha, hauna tumaini tena la kumngojea Bwana, la kumwamini Bwana. Umeshushika moyo, uko mahali hapa, wewe ni mwanafunzi, wewe ni mwanandoa, wewe ni muhuduma, na huduma yako haifanyi tena, imeenda chini, ndoa yako imesambaratika, kazi yako imesambaratika. Unaimba wimbo wa mimi sina mtu, sina lolote la kumshuhudia Bwana, sioni ni lipi la kufurahisha moyo wangu katika huyu Yesu, kwa maana moyo wangu uko chini, maisha yangu yameenda chini. Nimekaa katika kanisa hii, nimehudumu katika huduma huu kwa miaka mingi, sijawahi ona lolote ninaweza kusimama na kushuhudia mbele za Bwana. Asubuhi ya leo ninakuja na habari njema kwako. Kunalo tumaini kwa mti ambao umekatwa, unaweza kuchipuka tena na ukazaa matunda. Haleluya! Usikate tamaa katika maisha haya. Tunaye Mungu ambaye anatupenda. Biblia inasema anatuwaza usiku na mchana, ametuchora katika mkono wake, kila kuchao anatuwazia mema. Ana mpango mzuri na maisha yetu, ana mpango wa kutuwekea matanga, ana mpango wa kutuwekea uzima. Haleluya! Bwana apewe sifa. Umekaa katika hali hiyo kwa miaka mingi, tumaini lako limekatika, umeshuka chini. Asubuhi ya leo na kujia kwa habari za Yesu Kristo, kunalo tumaini kwetu sisi ambao tunamngoja Bwana. Yeye ni Mungu wetu, anatuwekea ulinzi, anatuwekea ngao, hatuachi, anatuwaza, anatupenda. Haleluya! Wakati wengine wanashuhudia, wanauliza nitashuhudia nini? Na mimi sijaona Bwana ukinitendea. Asubuhi ya leo anza kumshukuru Bwana, kwa maana jambo jipya linasalika katika maisha yako. Bwana apewe sifa. Mungu wetu anaenda kukurejeshea chochote ambacho umekipoteza. Ni ndoa yako, ni masomo yako, ni biashara yako, ni kazi yako, ni huduma yako. Asubuhi ya leo Mungu wetu ananena nasi, anarejesha tena. Haleluya, anaturejeshea. Ni Mungu atupendaye. Bwana apewe sifa. Ni Mungu anatuwazia mazuri. Wakati wewe unawaza kushindwa, wakati unawaza kulemewa, Mungu wetu anatuwazia mema. Wakati wowote anaona mtoto wake, wakati tunasimama mbele zake, anaona, anatuona watoto wake. Bwana asifiwe. Usikate tamaa ndugu yangu, usikate tamaa dada yangu, kuna matumaini tena. Asubuhi ya leo kuna urejesho, kuna kuinuliwa, kuna kuponywa. Magonjwa Najua umezoea maisha tu ya huzuni, ya kujihurumia, maisha ya upweke. Bwana akupe kicheko asubuhi ya leo, akupatie jambo la kufurahia. Amen. Wakati wanakuambia twende kanisani, amka kwa ujasiri, maana Bwana anakufanyia kicheko, anakupa ushuhuda. Utatoka pale nje, utashuhudia katika miji yetu, njooni muone mtu ambaye amenifanyia kicheko katika maisha yangu. Haleluya! Na utakuwa ushuhuda kwa wengi. Wengi watamjua Kristo, wengi watakuja kwa Bwana kwa sababu wameona jambo ambalo amekutendea. Haleluya! Umeenda Nairobi hii, unatembea kutoka Mathare to town, kila mahali unapeleka makaratasi yako, hakuna mahali unakubaliwa. Asubuhi ya leo ninakuja na habari nzuri, kuna tumaini tena. Usikate tamaa, kwa sababu leo ni siku ya kutembelewa kwako. Bwana apewe sifa. Bwana anaenda kukurejeshea, anaenda kukuponya, anaenda kukuinua. Yeye ni Mungu wa wema na fadhili. Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi nashukuru Bwana kwa sababu huyu mtu hata wakati Bwana alimtendea hakumjua huyu Yesu, hakumjua mpaka wakati walikutania katika hekalu, akamwambia, alikutana na Wayahudi wakamuuliza, na ni nani aliyekuponya? Hakumjua. Najua wakati mwingine unaweza kaa katika hali mpaka maisha yako, akili yako, mawazo yako yatoke kabisa katika tumaini. Bwana asifiwe. Hata usione uzuri, hakuna hata tesi yoyote ya kuishi. Bwana apewe sifa. Hauoni ni lipi hiyo unaweza furahia katika Mathare hii. Hauoni ni lipi hiyo unaweza furahia katika Nairobi hii. Ndio umekuja Nairobi, lakini hakuna lolote unaweza simama na kusema hili ndilo Bwana amenitendea. Huyu mtu hakujua hata Yesu ni nani, wakati anamwambia beba godoro yako uende, umekuwa mzima. Mpaka walipokutania katika hekalu, akamwambia na usitende dhambi tena, jambo mbaya lisikurudie. Amen. Bwana asifiwe. Usitende dhambi tena, jambo mbaya lisikupate katika maisha yako. Enda zako na ukamshuhudie Kristo kwa yale mambo amekutendea. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo Yesu anapokutana nasi atuachi tukihuzunika, anatuacha tukifurahia. Amen. Anatuacha tukitabasamu, anatupa ushuhuda, anatupa neno la kushuhudia hata na wengine. Bwana asifiwe. Inuka katika ujasiri, inuka katika nguvu ambayo Bwana amekutia ndani yako, ukashuhudie Kristo kwa yale makubwa anatenda katika maisha yako. Bwana asifiwe. Yeye ni Mungu, anabadilisha matanga, analeta uhai. Walipoingia kwa maisha ya Lazaro, hakuacha kifo tena. Waliokuwa wamekutana kwa sababu ya kupanga kuhusu matanga, Baba Mungu wetu alibadilisha, akaleta furaha, wakaanza kuimba sifa, wakamshukuru Bwana kwa sababu Lazaro amefufuka. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana akaleta ufufuo katika maisha yako. Bwana na akafufue huduma yako asubuhi ya leo. Bwana na akafufue kazi yako. Bwana na akarejeshe tena biashara yako. Lolote unaloliamini Bwana akakutendee, Bwana na akalifanye katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Unatarajia kuolewa na kuoa, unauliza nitaanza wapi? Ambia Bwana niko hapa, tembea katika maisha yangu, sitaki nikatembee peke yangu. Bwana kuja katika maisha yangu, nipatie mjumba tutakayeishi kwa pamoja. Bwana asifiwe. Ama mnafikiria hiyo si jambo la kuombea? Vijana, mnafikiria hilo si jambo la kuombea? Enda katika prayer center ndio unjue wako pale, vijana wamejaa huko wanaomba. Wacha wewe unachukua tu hapa mtaani.
Wamejaa huko, Mesha tembea huko, wamejaa huko, wanatafuta wanyumba waowe, wandanda wazuri, wandugu wazuri, waweze kuoa na kuishi pamoja. Bwana asifiwe. Lakini wewe uko hapa unaichukulia tu kimzaha, unafikiria tu ni kuchukua na kuleta. Hapana, mshirikishe Yesu katika hilo na Bwana atakuinua. Bwana asifiwe. Amen.
Amen.
Hola wote asia mathiko akanengane thayo ndyaona Ngai ũngĩ taku. Hola wote asia mathiko
Akanengane thayo
ndyaona Ngai ũngĩ taku. Yesu anajua kubadilisha. Bwana asifiwe. Wakati wewe unapanga hili, Bwana anajua ni lipi linalokupendeza. Bwana asifiwe. Wakati mnakutana mnapanga matanga, Yesu anasema hapana, huyo ni mwanangu, lazima kuwe na uzima, lazima nikafufue, lazima nitembee pale na nikafanya muujiza wa kufufua. Bwana asifiwe. Mtu huyu aliponywa magonjwa yake na akatembea katika mtaa huo wa Yerusalemu na akashuhudia kwamba Bwana ameniponya. Amen. Bwana asifiwe. Na wewe pata ushuhuda siku ya leo, ukashuhudie mtaa wa Mathare, watu wakajua kuna Mungu anayeponya, kuna Mungu anainua. Bwana asifiwe. Usinyamaza wakati Bwana amekutendea, kwa sababu yeye ni Mungu. Inuka, shuhudia na hata wengine wakamjue Mungu kupitia hiyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni wangapi tutainuka kwa imani tumtumainie Bwana? Bwana asifiwe. Ni wangapi tunasema mimi sitakata tamaa, nitainuka kwa nguvu, kwa ujasiri na katika roho ambao Mungu ameweka ndani yangu. Sitakubali shetani anishuhudie maneno ya uongo, maneno ya kushusha. Hata kama sina kazi, nitaamka asubuhi na niende katika makampuni na niamini Mungu, Bwana unaenda kunipatia kazi. Nitaamka asubuhi, nitatangaza uponyaji katika mwili wangu, sitashuhudia ugonjwa tena. Baba, inuka katika mwili wangu, nipe uzima, nipe afya, kwa maana wewe Mungu unanipenda. Haleluya. Bwana asifiwe. Wangapi tunaamini siku ya leo Bwana ataenda kutuinua, anaturejeshea tumaini letu tena. Wale tuliokuwa tumeshuka, tumeshushika mioyo, asubuhi ya leo kuna tumaini tena. Simama imara, mtumainie Bwana katika kila hali. Anasema mimi ni Mungu ninayewawazia mambo mazuri, sio mabaya. Ni Mungu anayetupenda. Tumtumainie kanisa, hata kama utabaki peke yako katika hiyo jamii unayemtumainia Bwana, simama imara, mpende Bwana, mtumainie Bwana, mwambie Mungu, niko hapa Bwana, fanya vile utakalo nami. Haleluya. Bwana asifiwe. Na Bwana ataenda kuponya jamii yako, kasi yako itapona, huduma yako itapona. Hata kuacha katika huzuni tena, atakuacha kwa furaha, atakupatia wimbo na utasimama na utamshuhudia Kristo. Amen. Bwana asifiwe. Si Bwana awabariki na akawatende mema. Naona time imeenda. Bwana asifiwe. Bwana akawabariki sana na akawatende mema. Tukasimame kwa miguu yetu. Karibu sana mchungaji.